Rais Uhuru Kenyatta amepongeza viongozi wa dini kwa kufanikisha vita dhidi ya janga la corona kwa kuwahamasisha waumini kuhusu taratibu zilizotolewa na Wizara ya Afya na mashirika mengine. Rais Kenyatta alihudhuria hafla ya ufunguzi wa kanisa kuu na eneo maalum la hija la Mama Maria Mlinzi eneo la Museve, Dayosisi ya Kitui. Amesema ingawa Wakenya wanazidi kuomba suluhu ya haraka, sharti wachukue jukumu la kujikinga na kufuata maagizo yaliyotolewa. Hafla hiyo ingawa ilikuwa ya dini haikukosa cheche za siasa.
This shrine is the fruit of many faithful hands, is the result of 6 years of sacrifice and generous giving by the parishioners of Kitui and many other faithfuls here and abroad. Today, I state categorically that the religious sector, in particular, has been a steadfast partner of the government in spreading the gospel of adherence to our health and the COVID-19 guidelines and protocols.
And we want to express, you know it without having to explicitly say it here, you have supported many people, and in fact the church in many ways silently in the needs during these COVID-19 times.
And everyone you see here, and all the people of Kitui, and all our friends, wherever they are scattered all over the world, they have contributed to this wonderful shrine.
I'm so pleased to have this shrine here because it will change the landscape of this county. Kwa sababu unajua iko pahali watu wanaenda na hapo pahali ni pabaya sana. Kwa hivyo tukiwa na watu wale wanataka kuomba Mungu waache kutembea pahali panaitwa Mbitini. Hiyo ni shetani kabisa.